Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fama lahum ani tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara kalla bal la yakhafuna al-akhirah kalla innahu tadhkira faman sha'a dhakara wama yadhkuruna illa an yasha Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira. Tulifika aya ya 51 katika darsa yetu ya mwisho. Farrat min qaswara fama lahum ani tadhkirati mu'ridin, hawa watu wana nini wanaoyakimbia mawaidha, na ilhali mawaidha ni kwa faida yao wenyewe. Kaannahum humurun mustanfira, wamekaa kama punda pori wanaokimbia. Farrat min qaswara, wanaokimbia simba kunusuru maisha yao. Kwa hiyo vile wanavyonusuru dini zao za batil na wakaziona zamana, mfano wake kama punda anayekimbia simba asije akamdhuru maisha yake. Tulifikia hapo. Sasa aya za mwisho tutakazomalizia leo, Allah anaelezea sababu kwa nini watu wakafikia hatua hiyo. Wameletewa jambo lenye kheri na maslahi yao wenyewe, lakini wamelipinga, wameliogopa na wakalikimbia, upeo wa kulikimbia. Sababu ni ubinafsi, umimi. Kuna mmoja katika wanawachuoni alisema, lau taraka almuslimuna ananiyuhum au ananiyahum, kama Waislamu wangeliacha ule umimi wao. Yani Waislamu ni wengi, population wise duniani Waislamu ni wengi kuliko wasiokuwa Waislamu, lakini kinachowaponza Waislamu ni huo ubinafsi. Kwenye vikundi vyao, migawanyiko yao, kila mmoja anajiona mimi bora, mimi ndo nimepatia, yule kakosea, yule kaharibu. Hawataki kuunganika pamoja wakatengeneza nguvu yao. Kwa hiyo akasema kama Waislamu wangeliacha huu ubinafsi wao, la ashu fi dunya aishata suadai, wangeishi katika hii dunia maisha ya watu waliofanikiwa wema. Lakini kinachodhoofisha Uislamu duniani ni kwamba Waislamu wana tabia za kujitii nafsi zao kuliko kutii amri za Mola wao. Wana ubinafsi, kila mmoja ana lake. Kwa hiyo hichi ndicho kinachomfanya kafiri abakie kwenye ukafiri na kinachomfanya mtu asi abakie kwenye uasi. Hujiona mimi bora kuliko yule, huyo anaitwa mtume, mimi nimemshinda kwa utukufu, kwa hiyo mimi mtukufu kuliko yeye. Aya ya 52 Allah anasema bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashara. Hawa watu wanaopinga Qur'ani na wanaompinga mtume wanataka kila mmoja kati yao na yeye apewe kitabu, awe mtume, ashushiwe wahai, asemezwe na Mola wake. Kama Allah anaongea na huyu, Inashindikana vipi Allah akaongea na mimi mwenyewe? Kama wana wa Israeli walivyomwambia Musa, we unaenda huko ukirudi hapa Allah kasema, Allah kakwambieni. Inashindikana vipi Allah kuja akaongea na sisi wenyewe? Kwa hiyo wakaambia lan nu'mina laka hata nara Allaha jaharatan, hatuamini kama wewe ni mtume wa Mungu mpaka na sisi tumuone huyo Allah uso kwa macho, sio uje hapa utuambie kanambia kanituma. Kwa nini akutume weye asije kuongea na sisi wenyewe? Bal yuridu kullu mri'in minhum, lakini kila mtu kati yao anataka an yu'ta suhufan, apewe kitabu munashara, kilichokushaandikwa safi kishakunjuliwa, hichi kitabu kutoka kwa Mola wako kakuletea na wewe maagizo. Kalla, sivyo hivyo, mambo hayaendi kama hivyo. Lakini watu wanafikia hatua hiyo, lakini wanafikia hatua hiyo kwa sababu la yakhafuna al-akhira, hawaogopi matukio yajao ya akhira. Hawaamini kama kuna kufufuliwa, hawaamini kama kuna adhabu au kuna neema ya peponi, hawaamini. Ndio maana wanakuwa hivyo. Sasa huyu anajikweza, anajifanya mtukufu, hati anaongea yeye na Mungu, hati anasema kapewa wahai. Kwa nini na sisi tusipewe? Si hatumkubali. Mkimkubali huyo mnampaisha. Sasa ule ubinafsi kwamba huyu kwa nini atukuzwe, atajwe, awe juu kuliko sisi. Kwa hiyo kama Mungu anataka kufikisha ujumbe wake, atuletee na sisi maagizo, atupe na sisi wahi. Wanafanya hivyo kwa sababu la yu'minuna au la yakhafuna al-akhira, hawaogopi akhira. Kalla, acheni hiyo tabia, hivyo sio vizuri. Innahu tadhkiratun, hii Qur'ani ni mawaidha tu ambayo yanamsaidia mtu atoke kwenye hali mbaya aende kwenye hali njema. Faman shaa dhakara, anayetaka atawaidhika kwa mawaidha haya, asiyetaka basi halazimishwi. Kwa hiyo wewe ukikataa kataa tu, hutaki basi. Wama yadhkuruna illa an yasha Allah, na hawawaidhiki watu au hawakumbuki watu ila kwa kutaka Allah. Ni kama vile ambavyo wanasema watu, mi wakati wote nikiamua naweza nikafanya hizo ibada. Analifikiria ni jambo jepesi liko kwenye mamlaka yake, lakini huwezi kuamua tu mwenyewe kufanya ibada bila ya Allah kukuridhia, kukuwafikisha kufanya hivyo. Kwa hiyo muamini Allah kwanza, halafu utegemee kwake msaada. Huwezi tu kuamua wewe mwenyewe mwenyewe, siku yote nikiamua nitakuwa mtu wa kheri. Haiwezekani. Utaamuaje uwe mtu wa kheri hujamuamini Allah kwanza? Kwa hiyo atake Allah, ndipo na wewe unayoyataka yatakuwa. Huwa ahlu taqwa wa ahlu maghfira, Allah ndiye anayestahiki hasa kutegemewa kwenye suala la uchamungu. Huo uchamungu Allah ndo mwenyewe. Wa ahlul maghfira, na suala la kusamehewa liko kwenye mamlaka ya Allah. Allah ndiyo mwenye mamlaka ya kusamehe waliotenda dhambi. Tunamalizia leo hii sura yetu kwa aya hizo tano zilizobaki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashara, yani bal yatma'u kullu wahidin min haula'i almujrimin, anatamaa kila mmoja katika hawa wakoseaji, anatamaa, anataka an yunazzala alayhi kitabun min Allah, na yeye ateremshiwe kitabu kutoka kwa Allah, kama unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama alivyoteremshiwa kitabu Muhammad. Huyo anajisifu, anajifanya mtukufu, wakati sisi ni watukufu zaidi kuliko yeye. Sisi hapa viongozi zamani, Kwa hiyo kama huyo Mungu wake alikuwa ana jambo anataka lifikishwe kwa watu, si wa kumtuma huyu, angetutuma sisi ndo wenye mamlaka hapa, sisi tukafikisha utumwa wake anakotaka. Ni kama kwenye Suratu Zukhruf vile walivyosema watu wa Maka hao, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Kuna maana Qur'ani imenyooka, hawawezi kuitia makosa, maelezo yake sahihi. Kosa kubwa kwao, kwa nini Qur'ani akapewa Muhammad? Kwamba wao si mtu mwenye chati, hastahiki. Wakasema laula unzila hadha alquranu, kwa nini isiteremshwe Qur'ani hii ala rajulin, akapewa mtu mmoja wa maana, min alqaryataini azim, katika hii miji yetu mikubwa miwili, wakimaanisha ni Maka na Taif. Kiongozi wa Maka anaheshimiwa sana, si ndani ya Maka tu, mpaka nje ya Maka. Kiongozi wa Taif ni mtu mkubwa sana, si Taif tu, mpaka nje ya mipaka ya Taif. Kama Allah alitaka ujumbe wake ufike kwa watu, hawa ndo wamemiliki watu. Kwa nini ujumbe wake, Qur'ani yake asiilete kwa mheshimiwa mmoja katika hawa waheshimiwa wa miji yetu miwili mikubwa? Sasa wao wanamfundisha Allah kazi. Allah huchagua mwenyewe wapi apeleke utume wake. Wallahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Allah mwenyewe anajua utume wake ampe nani. Kaamua ampe huyu Muhammad. Na watu nao wanahoji maamuzi ya Allah, kwa nini akaamua hivyo? Kwa nini asimpe fulani basi, mheshimiwa wetu tunayempenda, mtu ambaye akisema maneno yake yanasikika. Hivi ndivyo watu walivyo. Kwa hiyo bal yuridu kullu mri'in minhum, lakini sababu ya kumgomea Muhammad, kumpinga na kupigana naye vita, ni kwamba kila mtu kati yao anataka, yuridu anataka, kullu mri'in, kila mtu, minhum, miongoni mwao, an yu'ta suhufan munashara, na yeye apewe kitabu kilichokwishaandikwa. Kama hoja ni Mungu anataka kufikisha ujumbe kwa watu, alete hapa kwangu, mimi nitaufikisha kwa watu, sio huyu yatima wa Abdul Muttalib choyo. Kwa nini kapewa huyu nisipewe mimi? Mimi nilistahiki zaidi kuliko yeye. Ndio inakuja hivyo. Bal yatmau kullu wahidin min haulai almujrimin. Usahihi wa mambo ni kwamba hawa wenye makosa wanaompinga mtume, anatamani kila mmoja kati yao an yunazzala alaihi kitabun, ateremshiwe kitabu minallahi, kutoka kwa Allah, ili naye awe juu, aitwe mtume. Kama unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoteremshiwa kitabu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayuridu, na anataka kila mtu kati yao, an yutanazzala alayhi alwahyu, ateremshiwe wahi, yani maagizo kutoka kwa Allah, kama tanazzala ala rusuli wal anbiya, kama ambavyo maagizo ya Allah yalikuwa yanakuja kwa mitume ar-rusul wal anbiya, mitume mursalin na mitume anbiya. Kwa hiyo Allah anajua sisi hapa watukufu waheshimiwa, halafu jambo lake akalipeleke kwa kienyeji yenyeji tu, kwa mtu wa chini aliyekuwa hana thamani. Hatuwezi kukubali, tutampinga. Walgharadhu, na makusudio haswa ya aya, walgharadhu min alayati, makusudio ya hii aya, bayanu imanihim fi dalalati. Allah anatubainishia jinsi watu walivyotopea kwenye upotovu, wanaishi kwenye upotovu, wanalinda upotovu wao, watakufa na upotovu wao, hawako tayari kuvumilia kilichotendeka na hawako tayari kubadilika kukikubali. Wakaannahu yaqulu, Kama kwamba anasema Allah kumwambia mtume wake Muhammad, hawa jamaa zako hii ndo picha na sura walionayo na hawatobadilika. Da'anka dhikra i'radihim, hebu acha kukumbuka kuzingatia kwa nini hawa watu wananipuuza, kwa nini wananipinga. Acha kuweka moyoni hivyo vitu. Hawa ndo wako hivyo na hawatobadilika. Kwa hiyo achana nao na upuuzi wao. Wao si wanakupuuza, hawakujali, na wewe wapuuze tu, waache na mambo yao. Daa anka i'raduhum, kukupuuza kwao wanakokupuuza na wewe puuza, dharau, achana na upuuzi wao. Wa ghabawatuhum wa nafaruhum nafaru alajmawati, wanapuuza halafu wanakataa kukusikiliza, tena wanakimbia maneno unayowaambia kama wanavyokimbia wanyama. Mimma fihi khairuhum wa saadatuhum, wanakimbia jambo, ndani ya jambo wanalolikimbia ndo kheri yao imo humo, mafanikio yao yamo humo, lakini wanakimbia kheri na wanakimbia mafanikio. Hawataki kusikiliza wahi, hawataki kutii amri za muumba wao, kisa muumba wao kaleta maagizo yake kwa kupitia mtu ambao hawakupenda apewe yeye. Kwa hiyo kama umempa huyu, mie nakataa, sikubali, sikusikilizi. Kama Ibilisi alivyosema alipoambiwa ampe heshima Adamu, akasema kwa hili mimi sikubaliani nalo, nifanye vyovyote unavyotaka, lakini huyu mimi sitomuheshimu. Kwa hiyo na hawa ndio kitu kilichojiri kwao. Sisi tupo waheshimiwa katika maeneo haya, halafu jambo hili tukufu wanakwenda kupewa mtu yatima, maskini, fukara, hakusoma, wakati sisi tupo hili jambo tungelifanyia kazi. Lakini aliyetoa hiyo nomination ana sababu na vigezo vyake, na nyinyi hamuwezi kumkosoa wala hamuwezi kumkatalia. Ni Mola wenu aliyeumba ndo kaamua hivyo. Sasa mnamgomea. Kwa hiyo Mtume anaambiwa wanakupuuza, lakini usijali kukupuuza kwao, athari ya upuuzi wao itarudi kwa wao wenyewe. Kukupuuza kwao na kukugomea hakukupunguzii wewe kitu, wewe fanya kazi yako tu kama kawaida. Wastami' lima huwa ajabu wa aghrab. Alafu Allah anamwambia mtume wake, hebu sikiliza jambo jingine tunakwambia la watu wako hawa, jambo ambalo linastaajabisha zaidi, ni kituko zaidi. Wadhalika, na jambo lenyewe, tamu kullu fardin minhum, kila mmoja katika wao waheshimiwa wa maeneo haya anatamani an yakuna rasula, na yeye awe mtume. Yani wanaona huyu jamaa akapata heshima sana kwa hii kujitangaza mtume. Watu wa maeneo mbalimbali wanamkubali, wanamuheshimu, wanamtii. Sasa na yeye mheshimiwa alikuwa anapenda apate ile hadhi, aheshimiwe, atiiwe, akubaliwe. Ndio kituko hicho kilichokuwepo. Tamu kulli fardin minhum, ni tamaa ya kila mmoja katika hawa wakubwa wanaompinga mtume. Kila mmoja ana tamaa an yakuna rasulan yuha ilaihi, anatamaa na yeye awe mtume, anapewa hayo maagizo kutoka mbinguni. Kama Allah anataka kuchagua mtu wa kumpa maagizo yake, kwa nini asinichague mimi akamchague huyu? Kwa hiyo kila mmoja anaipenda ile heshima na yeye apewe, lakini Allah ana vigezo vyake vya kumchagua mtu wa kumpa kazi yake. Wa haihata an yasila al-ashqiya ila maratibil anbiya, haimkiniki watu waovu kama hawa wapewe hadhi waliopaswa kupewa manabii. Manabii Allah huwa anawateua baada ya kuwapima, kuwachuja, kuwachagua, akasema hapa panafaa, huyu ananifaa. Hawa toka hapo ni watu waovu tu katika maeneo yao, madhalimu wakubwa, hawawezi kupata hadhi na heshima kama hizo. Wanatamani lakini haimkiniki. Thumma qala taala, halafu Allah mtukufu akasema, kalla, haimkiniki, sivyo wanavyofikiria. Bal la yakhafuna al-akhira, Lakini wanafikiria hivyo kwa sababu hawana hofu ya akhira. Hawaamini wao kwanza kama mtu baada ya kufa na kuzikwa atafufuliwa tena. Kwa hiyo wao hawaamini maisha mengine yajayo, wanaamini maisha yao haya haya walionayo. Kwa sababu hawaogopi kitakachotokea baadaye, ndio maana wanasema ovyo na wanafanya mambo ya ovyo. Kalla, sivyo wanavyofanya. Bal, lakini wanafanya hivyo, la yakhafuna al-akhira, hawaogopi, hawana hofu ya akhira. Yani maana yake liyartadau wa yanzajiru, hawa watu hebu wazinduke na wakatazike, waachane na hizo tabia zao mbaya. An mithli dhalika tami, waache kuwa na tamaa zisizotekelezeka kama hizo. Kafiri apewe utume wapi na wapi? Dhalim apewe utume wapi na wapi? Dhalim asemeshwe na Mola wake maneno yenye manufaa wakati yeye mwenyewe si mtu mwenye manufaa. Bali alhaqiqatu, lakini uhakika ulivyo, annahum qaumun la yusaddiquna bilba'thi walhisabi, hawa watu wanafanya wanayoyafanya katika maovu makubwa kwa sababu hawasadiki kama kuna kufufuliwa na kulipwa. Wao wanaona maisha ndo haya haya, ukishakufa mambo yameisha. Hawasadiki, hawaamini kwamba kuna mambo mengine ya tajiri baada ya kuondoka hapa. La yusaddiquna bilba'thi, hawasadiki kwamba aliyekufa atafufuliwa, walhisabi, na baada ya kufufuliwa atalipwa yale aliyoyafanya kipindi cha kwanza kabla ya kufa. Haya hawayaamini. Wala yu'minuna bin-naimi wal-adhabi, wala hawaamini kwamba tukiondoka kwenye maisha ya dunia hii huko mbele kuna neema kwenye maisha ya milele peponi, wala hawaamini kwamba kuna adhabu kwa waliokosea. Yote haya hawaamini. Hawaamini kwamba waliofanya vyema wana maisha ya neema na waliofanya vibaya wataadhibiwa. Yote haya hawakubali, lakini bado wanataka wasemeshwe na Allah, wapewe wahai. Wa hadha huwa alladhi, na imani yao mbovu hii ya kutokuamini maisha yajayo, afsadahum waja'alahum yu'riduna an mawaidhi alqur'ani, imani yao hii potofu ndiyo iliyowaharibia ikawafanya waepuke na wapuuze na wakimbie kwenye mawaidha ya Qur'ani. Qur'ani inawaambia mambo yajayo, mtahesabiwa, mtalipwa, kheri kwa kheri, shari kwa shari. Wao wanaona maneno ya kitoto, hadithi za kutunga, ni mambo ambayo hayawezekani. Hawakubali. Kalla, hivi sivyo, wanaenda sivyo na wanafanya sivyo. Innahu tadhkiratun, hata wakiikataa Qur'ani, wakaikimbia Qur'ani, wakaipuuza Qur'ani, innahu tadhkiratun, hii Qur'ani imekuja kama mawaidha kwa watu, wanakumbushwa mambo ya kheri yenye neema nao yanayowakabili hapo mbele, na yanawaonya na mambo ya shari iliyowakabili hapo mbele. Qur'ani hata wakiikataa itabaki vile vile tu, tadhkiratun ni mawaidha. Faman shaa dhakara, atakayetaka hatawaidhika. Qur'ani ni ukumbusho, atakayetaka atanufaika na huo ukumbusho. Kurira radu, limekaririwa hili tamko kalla, wazajar, na jambo au neno la kukatazwa limekaririwa, lahum, kwao, wamekaririwa hawa watu wabaya, biqaulihi kalla, kwa kauli ya Allah kalla, inarudiwa rudiwa, kalla kalla, yani acheni hiyo tabia, sio mwendo mzuri, hakuna tija mbele mkifanya hivyo. Thumma qala, kisha Allah akasema baada ya kurudia neno kalla, innahu tadhkiratun, yani inna hadha alquran, hakika ya hii Qurani mauidhatun baligha, ni mawaidha yanayokinaisha moyo wa mwenye kufahamu, ni mawaidha tosha kwa watu. Kafiyatun, ni mawaidha yanayotosheleza, litiadhihim, kuwapa wao mawaidha wakawaidhika. Qur'ani inatosheleza kumwaidhi mtu na akawaidhika.
Lau aradu li anfusihim saada, kama wangekuwa wanajipendelea mema, kama ingekuwa hawa watu wanajipendelea mafanikio, wangeithamini Qur'ani wakaizingatia, wakaenda na mawaidha yake. Lakini kwa sababu hawaamini hayo mafanikio na nini, vyote wanakataa, wameikataa hata hiyo Qur'ani yenyewe. Faman shaa dhakara, ni kitu cha hiari, ni mawaidha Qur'ani. Faman shaa, basi atakayetaka, halazimishwi mtu, haitotumia nguvu kumlazimisha mtu kuisikiliza, kunufaika na Qur'ani. Faman shaa, atakayetaka mwenyewe kwa ridhaa yake, dhakarahu, atawaidhika kwa mawaidha yake, ataihifadhi na aitendee kazi. Yani innahu tadhkiratun, ni mawaidha yanayotosheleza Qur'ani. Faman shaa ta'adha bima fihi, atakayetaka kwa ridhaa yake atawaidhika na mawaidha yaliyomo ndani ya Qur'ani, yani ataithamini na ataitendea kazi anayetaka. Wantafaa bihudahu, anayetaka baada ya kuithamini Qur'ani, intafaa bihudahu, atanufaika na miongozo yake. Qur'ani inamuongoza mtu, inamuelekeza kwenye kheri, inamkinga na shari. Atakayetaka kunufaika nayo atanufaika nayo. Wama yadhkurun, lakini hawawezi kuwaidhika watu kwa Qur'ani ila an yasha Allahu, ila kwa kutaka Allah, kama tulivyopita kwenye sura za juzuu ya Amma, wama tashauna illa an yasha Allah, si kama mnavyotaka nyinyi wenyewe. Mafanikio ya akhira hayaji kama mnavyoplani nyinyi, ila an yasha Allah, ila mfate taratibu na plani aliyokupangieni Allah. Mkijisema mna uwezo wa kujiongoza wenyewe kwa miongozo yenu, hamwezi kufanikiwa. Mafanikio yenu yamo katika kufata kile mlichoratibiwa, mlichopangiwa na Mola wenu Muumba. Mkipuuza ya Mola wenu, mafanikio hakuna. Na katu hamwezi kufanikiwa kwa kufuata mipango yenu yenyewe ya chuo kikuu na kwenye vikao vikubwa vikubwa vya chama na serikali. Hamna mafanikio. Ni kufata mpango wa Mola wenu kwa kupitia wahai ulioletwa kwa mtume wenu. Lazima mfanyie hicho kazi, ndipo mtakapofanikiwa. Wama yadhkuruna, hawatonufaika watu na dhikra, mawaidha, ukumbusho, ila an yasha Allah, ila kwa kutaka Allah. Allah akitaka analeta taufiki, atakuwafikisha, utanufaika. Allah kama hakukutaka anakuacha na mambo yako huko, unamalizia huko huko, mtakutana siku ya hukumu. Yaani maana yake wama yataidhuna bihi, hawawezi watu kuwaidhika na Qur'ani ila an yasha Allah, isipokuwa Allah atake wawaidhike nayo. Inasomwa sana Qur'ani, wanaisikiliza wengi na wanaisoma wengi, lakini mwingine anaisoma na haifahamu, na kwa sababu haifahamu anasoma Qur'ani lakini haifanyii kazi maagizo yake. Anasoma Qur'ani, mambo yake anafanya kwa kupitia miongozo mingine. Anaisikiliza Qur'ani lakini ana wepesi wa kusikiliza miongozo mingine kuliko Qur'ani. Kwa hiyo si kama utakavyotaka mwenyewe, mpaka ipatikane taufiki ya Allah ndo mtu anaweza akanufaika na Qur'ani. Wama yataidhuna bihi, hawawezi kuwaidhika kwayo Qur'ani, illa an yasha Allah, ila kwa kutaka Allah. An yasha Allahu lahum, Allah awatakie. Wama yataidhuna, wala hawawaidhiki bihi, kwa hiyo Qur'ani, illa an yasha Allahu lahumul huda, isipokuwa Allah awatakie huo uongofu. Fayatadhakaru wa yataidhu, Allah akiwatakia basi wanaweza kufahamu kilichokusudiwa na wanaweza wakawaidhika na mawaidha ya Qur'ani. Kama Allah hakuwatakia, itasomwa hawaifahamu, wataisikiliza hawaielewi, wataisoma wenyewe hawatonufaika nayo, kwa sababu Allah mwenyewe amemweka kando, wamemdharau.
Kwa hiyo hawapi taufiki. Wa fihi tasliyatun linnabii sallallahu alayhi wasallama, aya hii ni kiliwazo analiwazwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa tarwihi an qalbihi sharif, anapewa relaxation katika moyo wake mtukufu, a relax. Yani yale mambo ya kuwafikiria watu, kwa nini hawaamini, kwa nini hawasilimu, yanamnyima uhuru. Halafu pia yanamkosesha ufanisi wa kufanya mambo kwenye kheri za wanaotaka kheri. Kaambiwa hawa achana nao, hawa hawataki. Wakitaka Allah naye atataka, lakini hawa mpaka sasa hawataki, kwa hiyo waache kama walivyo. Kwa hiyo anapewa ile nafasi ya kupumzika, kurelax kwenye moyo wake, asijitume sana kufanya kazi ambayo haina tija, haina maslahi. Mimma kana yukhamiruhu min iradhihim wa takdhibihim lahu, alikuwa mtume ana wakati mgumu, kwa sababu kwa muda mrefu moyo wake unazingatia, unafikiria mambo wanayoyafanya watu wake ya kumpuuza, kumkadhibisha. Muda mwingi anawafikiria hawa, akaambiwa hawa usitumie muda mwingi kuwafikiria, hawa ni fungu la kukosa, hawasilimu, hawasilimu hawa. Wewe shughulika na waliokubali, ndo mtaji wako. Fanya mambo yenye manufaa kwa wale ambao wanataka kunufaika. Hawa wasiotaka kunufaika achana nao tu. Kwa hiyo kama anapunguziwa mzigo hivi, wasikunyime hawa raha ya kupumzika, wala wasiengeji wakati wako mwingi ukawa unawafikiria wao, wakati ambao ungeliutumia kufanya mambo mengine yenye faida kwa watu wanaotaka kufaidika. Huwa ahlu taqwa, huyo Allah ambaye ndo anaweza kuwaongoza wakitaka wenyewe, lakini hawa sasa hivi hawajataka, wakitaka Allah anataka. Huwa huyo Allah ahlu taqwa, ndiyo mwenye takwa, wa ahlul maghfira, na Allah ndiye mwenye maghfira, msamaha. Kivipi? Yani maana yake huwa jalla wa ala, yeye Allah ambaye ndiye mwenye utukufu na ndiye mkubwa kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Huwa ahlun, Allah ndo mwenyewe aliyemiliki na anayestahiki an yutaka, kuogopewa. Suala la kuogopa, wa kuogopewa hasa ni Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mwingine yoyote. Kwa nini aogopewe Allah? Lishiddati iqabihi, kwa sababu Allah ana adhabu kubwa. Kasema fayaumaidhin, siku ya kukutana na viumbe wake, siku hiyo, siku ya Kiyama, la yuadhibu adhabahu ahadun, Allah atawaadhibu viumbe wake kwa adhabu ambayo hajatumia yoyote mwenye kuadhibu kuwaadhibia waadhibiwa. Adhabu atakayoitumia Allah hajaitumia mwingine yoyote. Sasa huyo ndo wa kumwogopa, anakuadhibu na wala hufi. Hapa angalau unaweza ukateswa mpaka roho ikatoka. Anayekutesa hana haja tena na mwili usio na roho, utazikwa, mambo yameisha. Lakini Allah atakuadhibu na hufi. Huyo ndo wa kuogopwa zaidi. Wa ahlun, na Allah ndiye mwenyewe hasa anayestahiki li an yaghfira dhunuba, kusamehe dhambi. Binadamu ukimkosea Allah hakusamehe, na hata kama atakuadhibu adhabu iishi, hakusahau maisha, anakuelewa vibaya tu, hajui kwamba huyu katubu kajirekebisha, hana. Akishakuwekea alama nyeusi ni nyeusi, lakini Allah anajua kiumbe wangu huyu katubu, nimemsamehe, yameisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa ahlun, yeye ndo mwenyewe anayestahiki an yaghfira dhunuba, li an yaghfira dhunuba, yeye ndo mwenyewe anayesamehe madhambi. Hakuna mwingine mwenye kusamehe dhambi ila Allah. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anayesamehe dhambi za viumbe kama si Allah? Allah ndo mwenye kusamehe. Kwa hiyo suala la kusamehe dhambi, Allah ndo ahlun, ndo mwenyewe anayestahiki kufanya hivyo. Kwa nini anasamehe dhambi? Likaramihi wa saati rahmatihi, kwa sababu Allah ni mkarimu na ana rehema za kutosha kwa viumbe wake.
Binadamu hana rehema hata kwa mwenziwe. Ukimkosea, akikuwekea alama mbaya, wewe unabaki ni adui yake maisha. Hata ukisema nimejirekebisha, nilikosea, hajui hivyo. Lakini Allah anajua mja wangu kakosea na sasa katubu, karudi, kajirekebisha. Akikusamehe kakusamehe kweli kweli. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, haqiqun bi an yuttaka, Allah ndiye mwenye kustahiki hasa kuogopewa. Haqiqun bi an yuttaka adhabuhu wa yutaa, ndio mwenye kustahiki hasa Allah kuogopewa adhabu zake na kutiiwa amri zake. Inastahiki hasa kwa kiumbe akisikia amri inatoka kwa muumba wake awe ni mwenye kutii, akisikia onyo kutoka kwa Mola wake awe ni mwenye kuogopa, aonyeke. Ni Allah ndo anayestahiki kuogopewa na ndiye anayestahiki kuabudiwa. Wa haqiqun bi an yaghfira, na pia Allah ndiye mwenyewe hasa anayestahiki kusamehe. Liman amana bihi wa ataahu, kwa yule kiumbe wake aliyemwamini na akawa anamtii. Ulimkosea lakini ukarekebisha imani yako, halafu ukawa unatii maagizo yake, anastahiki kukusamehe. Ulikosea mwanzo lakini ukapatia baadaye, anastahiki Allah kukusamehe. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwenye hadithi an Anas radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, qaraa hadhihi alayata, alisoma aya hii siku moja, aya inayosema huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaghfira, Allah ndiye mwenyewe hasa ucha Mungu anayestahiki kuogopewa na Allah ndiye anayestahiki kusamehe. Wengine sio fani yao kusamehe. Thumma qala, kisha Mtume baada ya kusoma aya hiyo akasema, qala rabbukum, Mola wenu nyinyi waumini anasema, ana ahlun an uttaqa, mimi ndiye mwenye kustahiki kuogopewa. Yani Mtume kasoma aya alafu akawaambia waumini, qala rabbukum, enyi waumini Mola wenu anasema, ana ahlun an uttaqa, mimi ndo ninayestahiki kuogopewa. Faman ittaqani, atakaye niogopa mimi, falam yaj'al ma'iya ilahan, hatonishirikisha akajalia pamoja nami kuwa kuna Mungu mwingine. Kama kuna mtu ananiogopa mimi, asije akafanya kosa hilo. Anayeniogopa mimi hanichanganyii miungu akasema nina wenzangu mimi, akajalia kuna miungu mingine badala yangu. Fa ana ahlun an aghfira lahu, huyo atakayeniogopa kwa kuto kunishirikisha, basi mimi ninastahiki kumsamehe, mimi ndo mwenye uwezo wa kumsamehe. Kwa hiyo ukiingiza mambo yako ya shirki, msamaha hakuna. Na ndio maana Allah akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe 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 kosa la kushirikishwa. Ukiondoka hapa duniani na kosa lako hilo kwenda nalo huko, hili halina msamaha. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yashau, anaweza akasamehe makosa mengine yasiyokuwa ya shirki kwa atakayetaka kumsamehe, lakini hili la shirki hakuna atakayetaka kumsamehe. Akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kushirikishwa, kwamba yale mambo ambayo unastahiki uyapeleke kwa Allah ukayachukua ukayapeleka kwa mwingine asiyekuwa Allah, ukaenda ukaomba ukataka msaada ukafanya hivi kinyume na ridhaa ya Allah. Ukimshirikisha na ukafa na kosa lako hilo, ukaenda nalo hilo akhera, hakusamehe hakusamehe hakusamehe. Ama duniani ukiwahi mwenyewe kutubia na ukamalizia vizuri, hata la shirki linasamehewa, kwa sababu hata hao maswahaba ndo wametoka huko huko kwenye shirki, lakini ulipokuja ukweli Wakaukubali, Allah kawasamehe. Lakini ukiondoka duniani na kosa lako la shirki, wewe umeenda vibaya. Wayaghfiru ma duna dhalika, atasamehe Allah makosa mengine yasiyokuwa ya shirki, liman yashau, kwa atakayetaka kumsamehe. Waman yushrik billahi faqad dhalla dalalan mubina, na yeyote anayemshirikisha Allah huyu kapotea upotevu wa wazi kabisa, hauhitaji utafiti. Kwa hiyo hivi ndivyo sura ilivyomalizia. Hawa watu walikuwa ni washirikina, alafu bado wamemuonea choyo mtume kwa kupewa utume. Wanasema kwa nini na wao wasipewe basi huo utume, wakati wao hawastahiki kupewa huo utume. Kwa hiyo mtume kaambiwa achana nao, usitumie wakati wako ukapoteza nguvu zako kuwazingatia watu ambao hawana haja na hicho unachohubiri. Fanya kazi zako kwa wale ambao wana haja nacho hicho ambacho wewe unakihubiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fama lahum, tunarudia tena mara moja hichi kipande cha mwisho hichi. Fama lahum ani tadhkirati mu'ridin, wana nini hawa watu mpaka hata mawaidha wanayakimbia? Yani mawaidha kwa manufaa yao wenyewe, halafu wanayakimbia. Wana nini? Kaannahum humurun, mfano wao ni kama punda pori, mustanfira, wanaokimbia. Farrat min qaswara, wanakimbia simba kusevu maisha yao. Kwa hiyo mfano wao wanavyoikimbia Qur'ani ni kama Qur'ani kwao ni kitu cha hatari sana, kinatishia hata maisha yao wanavyoikimbia, hawataki kuisikia. Mfano wake ni kama punda anayemkimbia simba, anajua mimi nikizembea atanifanya chakula huyu. Bal, lakini wako hivyo kwa sababu yuridu kullu mri'in minhum, anataka kila mmoja kati yao, kila mtu kati yao anataka an yu'ta suhufan munashara, na yeye apewe kitabu, apewe kitabu kilichokushaandikwa, akipewa aanze kusoma, na yeye ahubiri, awe mtume, awe anaheshimiwa. Kila mmoja na yeye anataka apewe hivyo. Kala, hivyo sivyo, hilo jambo halimkiniki. Kwenye nchi rais huwa mmoja tu, japokuwa wagombea watakuwa wengi, lakini mwisho wa siku si anachaguliwa mmoja tu. Kuna nchi gani ina marais watatu, wanne, watano wanafanya kazi kwa pamoja? Hakuna. Labda rais na makamu wa rais. Huyu makamu anamsaidia mwenye dhamana yake, lakini wote wanataka wapewe heshima sawa sawa, haiwezekani. Bal la yakhafuna al-akhira, wanakuwa na maamuzi magumu kama hayo kwa sababu hawa watu hawaogopi akhira. Wanafanya hivyo, wamefikia hatua hiyo kwa sababu la yakhafuna al-akhira, hawaogopi akhira, na kwa sababu hawaamini kwamba kuna maisha baada ya haya. Kalla, hivyo sivyo wanavyofanya. Innahu tadhkiratun, hii Qur'ani ni mawaidha tu, imeletwa wasomewe watu, wakumbushwe, waamrishwe, wakatazwe. Watakapowaidhika watafanya vizuri itakiwavyo. Hiyo ni sababu ya kufanikiwa kwao. Kwa innahu tadhkiratun, Qur'ani ni mawaidha tosha yanayokinaisha, yanamtosheleza mwanadamu kumwelekeza kwenye njia ya sawa. Faman shaa, basi atakayetaka mwenyewe katika hao binadamu, dhakarahu, atawaidhika kwa Qur'ani. Atakayetaka, kwa sababu haitumiki nguvu kumlazimisha. Akiikataa basi inakuwa basi, rekodi tu inakuja, fulani kakataa.
Matokeo atakuja kuyaona huko mbele, hata kama haamini kuwa iko siku ya malipo, atakuja kuikuta hiyo siku ya malipo. Kwa hiyo Qur'ani ni mawaidha, atakayetaka atawaidhika kwa Qur'ani, asiyetaka halazimishwi. Matokeo atakuja kuyaona mwenyewe baadaye. Wama yadhkurun, lakini watu hawatawaidhika kwa Qur'ani ila an yasha Allah, ila kwa kutaka Allah. Kwa ndio maana imani ikawekwa ni sharti ya kusihi kwa amali za mtu. Huamini hata ukafanya kheri gani haina tija. Muamini Mungu kwanza, umuombe msaada akusaidie. Nyuma ya imani ndo mambo mengine yote yatakuwa yamekubalika. Huna imani, hata ukifanya kheri yoyote haikubaliwi. Kwa hiyo hawa bado wameikataa imani, hawamuamini Allah, hawamuamini Mtume, wanaipinga Qur'ani, halafu bado wanataka tu na wao wapewe kitukufu kama alichopewa huyu waliyemchukia. Wama yadhkurun, hawawezi kuwaidhika kwa Qur'ani ila an yasha Allah, ila atake Allah. Kama ukisikia kuna mkopo mahala, lakini mpaka uidhinishiwe na fulani, si unaenda kumnyenyekea huyo anayeidhinisha kama wewe unautaka mkopo? Kwa hiyo na ridhaa ya kupata maisha ya saada peponi au akhera, lazima utake ridhaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muamini kwanza, halafu uishi chini ya masharti ya imani, ndipo utakapofanikiwa. Huwa yeye Allah ahlu taqwa, ndiyo mwenyewe hasa ucha Mungu. Kama ni kuogopa, ucha Mungu ni kuishi kwa tahadhari, uogope matokeo mabaya. Kwa hiyo Allah hasa ndo anastahiki kuogopwa, kwa sababu yeye ndo mwisho wa hayo matokeo. Wa ahlul maghfira, na pia Allah huyo huyo ndiye mwenye kusamehe, anastahiki hasa kusamehe. Kama nasema wallahu shadidul iqab wa innahu huwal ghafurur rahim. I'lamu anna Allaha shadidul iqab wa anna Allaha ghafurur rahim. Tambueni Allah ni mkali wa kuadhibu kwa atakaye kwenda vibaya, hasalimiki na adhabu. Lakini pia tambueni Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo takeni msamaha mkijisikia mnakosea, na mtake rehema zake akutoeni kwenye maafa, akupelekeni kwenye mafanikio. Hapo ndo mwisho wa sura yetu hii, Suratul Mudaththir. Tamma biauni llahi taala tafsiru Suratul Mudaththir, imetimia hapo kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratul Mudaththir. Wallahu taala a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaingia kwenye Suratul Muzammil, japo kwa muhtasari, taarifa zake kwa ufupi. Suratul Muzammil makiyatun, Suratul Muzammil nayo iliteremshwa Maka. Wa ayatuha 20, ina aya 20. Kwa ufupi, Suratul Muzammil makiyatun, Suratul Muzammil iliteremshwa Maka. Wa hiya tatanawalu janaya min hayati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya tatanawalu janiban min hayati rasuli al-azam sallallahu alayhi wasallam. Suratul Muzammil inazungumzia upande wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi tabatulihi wa taatihi, inazungumzia maisha ya Mtume katika kule kujipendekeza kwake kwa Allah, katika utiifu wake kumtii Allah, wa qiyamihi llaili, na jinsi alivyowajibishwa kusimama usiku kufanya ibada, wa tilawatihi likitabillahi azza wa jalla, na alivyokuwa na jukumu la kusoma kitabu cha Allah. Wa mihwaru surati, kiini hasa cha sura hii, yaduru haula rasuli alayhi salatu wassalam, inazungumzia hasa upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walihadha sumiyat suratul Muzammil, kwa sababu inamhusu zaidi Mtume, ndo maana ikaitwa Suratul Muzammil. Almuzammilu ndo huyo Mtume mwenyewe.
Na sura tuliyomaliza kusoma inaitwa Al-Muddathiru, ndo huyo mtume mwenyewe kaitwa kwa hali aliyokuwa nayo wakati fulani, akapewa jina hilo, na hizi sura zikaitwa kwa hiyo wasifu. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu binidai rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kumuita mtume sallallahu alayhi wasallam, nidaan shafifan latifan. Ameitwa mtume kwenye sura hii lugha ya upole, lugha ya upole, yani kaitwa kindly, kirafiki kabisa. Hakuitwa kwa ubabe, kwa kukaripiwa, kukemewa, kaitwa kirafiki. Yanimu an lutfi llahi azza wa jalla wa rahmatihi biabdihi wa rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lugha iliyotumika inaonyesha ule upole wa Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake kwa mjumbe wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi kana, mjumbe ambaye alikuwa yajhadu nafsahu au yujahidu nafsahu fi ibadati llahi ibtighaa mardatihi. Alikuwa mtume anajituma sana nafsi yake kufanya ibada kwa ajili ya Mola wake ili apate radhi zake. Anajituma sana mtume kufanya ibada kwa kutaka radhi za Mola wake. Kwa hiyo hali yake hiyo ndiyo iliyopelekea aitwe kwa lugha ya upole, ya urafiki, na akaambiwa alilokusudiwa kuambiwa. Ya ayuhal muzammil, ewe uliyejifunika funika, qumil laila illa qalila, simama usiku, wakati wako wa usiku utumie vizuri. Simama, sio asimame akae wima, asimame kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali. Usiku autumie kwa ibada. Je, usiku kucha? Hapana, nisfahu, nusu ya usiku itumie kwa ibada. Au inqus minhu qalila, au punguza kidogo, hiyo nusu ipunguze kidogo. Sasa nusu ya kusimama ukiipunguza, ina maana umeongeza nusu ya kupumzika, ya kulala. Au zida alaihi, au siku nyingine zidisha hiyo nusu ya kusimama, bimaana utapunguza nusu ya kupumzika. Waratili alqur'ana tartila, katika wakati utakaosimama usiku soma vizuri Qur'ani. Tumia wakati mwingi usiku kusoma Qur'ani. Thumma tanawalat suratu mawdhu'u thaqli alwahyi, alafu aya za sura hizi zilizofuata zikazungumzia maudhui ya uzito wa wahi, alladhi kallafa Allahu bihi rasulahu, wahi ambao Allah amemkalifisha nao mtume wake, liyaquma bitablighihi linnasi, atumie wahi anaopewa kwa kuufikisha ujumbe wake kwa watu, bijiddin wa nashatin, afikishe ujumbe aliopewa kwa watu kwa bidii na kwa roho kunjufu. Asifanye kama mtu aliyekimwa kalazimishwa jambo asilopenda, afanye kwa kuchangamkia kabisa kazi yake ya kufikisha alichotumwa kwa watu. Wayastainu ala dhalika biistidadi arruhi, kitu kisaidizi kitakachomsaidia kufanya kazi yake kwa wepesi ndo hilo agizo alilopewa. Yastainu, atake msaada, ajisaidie, ala dhalika, juu ya jukumu lake la kufikisha wahi, kufikisha ujumbe, bilistidadi ruhi, kwa kufanya maandalizi ya kiroho, biihyai laili fil ibada, maandalizi ya kiroho yanayomfanya Muislamu aishi vizuri kwenye maisha yake ya ibada ni kuutumia usiku kwa ibada. Usiku ufanye ibada, uswali, kusoma Qur'ani, adhkari, basi mchana wako unakuwa mwepesi na unafanya majukumu yako ya maisha katika taratibu za dini. Ndo kama vile Allah alivyosema kwenye Suratul Laili, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, yule atakayefanya juhudi binafsi katika upande wa ibada Akawa anatoa au anatumia vizuri neema alizopewa, halafu akaishi maisha ya uchamungu, yale mazuri aliyoambiwa yana faida akayatekeleza kwa vitendo. Tukimwona ana juhudi kubwa upande wa dini, mwisho ndo Allah akajiweka fasanuyasiruhu lilyusra. Atakayefanya juhudi kubwa upande wa kheri, sisi tunamrahisishia hiyo kheri, kwake itakuwa ndio interest yake, ndo hobi yake, inakuwa ni wepesi kwake kuishi maisha ya saada kwa sababu ana msaada. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo anatakiwa afanye. Zoezi hili ajitume sana kiibada usiku, ili jukumu lake katika kuliendea kulitekeleza mchana iwe jepesi. Kwa maana Allah akaambia inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Ili zoezi la kuhuisha usiku kiibada ni muhimu sana kwako, kwa sababu tunakupa neno zito. Agizo tulilokupa kulifanyia kazi ni zito, linahitaji practice, mazoezi. Hayo wachezaji tu wa mpira, siku ya ligi ikikaribia, unasikia wameingia kwenye kambi, wana mazoezi magumu. Kwa hiyo na yeye kaambiwa fanya zoezi la ibada za usiku likurahisishie mazingira ya kufanya kazi ya dawa mchana. Tutakupa neno zito. Inna nashi'ata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ibada hizi za usiku ukizifanya zinakuwa zinauhuisha moyo zaidi na kukuchangamsha, na maneno unayoyasema katika ibada zako za usiku yanakuwa fahamu, yana recharge kile ambacho utatakiwa kukifanyia kazi mchana. Usiku ni muhimu usimame ufanyie kazi ili upate wepesi wa kutekeleza majukumu yako ya mchana. Inna laka fi nahari sabhan tawila, inajulikana wewe mchana una mahangaiko mengi, mchana uko busy na kazi mbalimbali, una familia wanahitaji mahitaji, chakula na mambo mengine, huku una wageni wanatoka sehemu za mbali, tunataka kuonana na Mtume, umeongea na wageni. Kuna wanafunzi hawa wanataka kusoma, leo tumekuja kusoma darsa ya leo. Kuna mchana yuko busy sana. Sasa autumie usiku wakati wake wa mapumziko, yeye kujijenga baina yake na Mola wake. Akifanya hivyo, hilo ni zoezi tosha la kumfanya awe ni mwepesi kutekeleza hayo majukumu yake ya mchana. Ndo sura inavyosema. Wa amarati as-suratu rasula alayhi salatu wasalam, hii sura imemwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam bisabri ala adha almushrikin. Aya za sura hii zimemwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa na uvumilivu kwenye maudhi ya washirikina. Washirikina wasumbufu watakuudhi, lakini unatakiwa uwe na uvumilivu, vumilia maudhi yao. Wa hajrihim hajran jamila, na sura imemwagiza Mtume awe anawapuuza. Sio kila jambo la maadui zako unalipa uzito, mengine yapotezee tu, waachie wenyewe, wapuuze kama walivyo. Ila an yantakima Allahu minhum, awapuuze na mambo yao ya maudhi mpaka Allah atakapotaka kumlipizia. Akitaka Allah kuwadhibiti atawadhibiti mwenyewe, lakini yeye afanye majukumu yake kwa wale watu wanaotaka kufikishiwa. Hawa wapuuzi wanaoblock huo ufikishaji amwachie Allah mwenyewe. Wasbir ala ma yaqulun, kaambiwa kuwa na subira juu ya maudhi na maneno wanayoyasema. Wahjurhum hajran jamila, wapuuze totally, upuuzi mzuri, upuuzaji mzuri. Wadharni walmukadhibina uli naamati wamahilhum qalila. Aya zikamwambia hawa wanaokukadhibisha niachie mwenyewe, wape muda kidogo, usiwaapize wala usiwaombee waangamizwe. Usimuombe Allah hawa waangamize, wape matende, wafanye, waachie kama walivyo, niachie mwenyewe, wewe wapuuze tu. Sura ndivyo ilivyomuelekeza Mtume. Thumma almushrikina biladhabi wannakali yauma alqiyama. Alafu aya za sura hii Allah amezitumia kuwaahidi washirikina kwamba leo wanafanya fujo duniani hapa, lakini siku ya Kiyama watakuja kukutana na adhabu na mateso makubwa. Haithu yakunu fihi min alhauli walfazai, siku ya Kiyama kutakuwa na vitisho na mfadhaiko. Ma yashibu lahu ruusul wildan, kwa kiwango ambacho Vichwa vya vijana vitaota mvi. Yani hapa mtu duniani unaweza kumuona mtu kizee sana, nywele zote nyeupe, lakini ana umri wa miaka 40. Umri wa miaka 40 kwa kawaida mtu hajaota mvi, lakini shida ikikumbana na mtu anafanya mvi kabla ya siku zake za kufanya mvi. Kwa hiyo anapewa ule mfano, siku ya Kiyama mtu atakuja kukumbana na adhabu kwa kiwango ambacho adhabu hizo zinaweza zikamfanya mtu kijana awe na mvi. Inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban alima yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila. Wanaambiwa washirikina, mnafanya fujo leo hapa, lakini kuna siku moja mbaya hapo mbele inawakabili. Lakini wao ndo hawaamini mambo ya akhera. Wa khutimati suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bitakhfifi llahi an rasulihi, kwa kumwepesishia Allah mtume wake, wa anil mu'minin, na kuwaepesishia waumini. Yani agizo la huko juu, aya tulizoanza nazo, walikuwa wanalazimishwa, ni faradhi kwa mtume na wanaomfuata mtume kusimama usiku, nusu ya usiku, au waongeze kidogo au wapunguze kidogo. Aya hii ya mwisho ikaja ikawepesisha kidogo. Sasa wakaambiwa wasisimame kwa muda mrefu usiku, wanahitaji muda mwingi wa kupumzika kwa sababu ya uzito wa majukumu mengine ya mchana. Kwa hiyo aya za mwisho zinaambiwa ni nasikh, zimekuja kufuta ule uwajibu wa kusimama muda mrefu uliotangazwa huko mwanzo. Mwisho, khutimati suratul karima, imemalizwa sura hii tukufu bitakhfifi llahi, kwa uwepesishaji aliyoepesisha Allah, an rasulihi wa anil mu'minin, kumwepesishia mtume wake na kuwepesishia waumini, min qiyami laili, kwenye kile kisimamo chao cha usiku, muda wanaopaswa kusimama usiku, rahmatan bihi wa bihim, Allah akawahafifishia akawawepesishia kwa sababu ya rehema zake kwa mtume wake na kwa wafuasi wa mtume, yani masahaba. Liyatafaragha ar-rasulu wa ashabuhu li ba'dhi shu'uni al-haya, ili wapate muda wa kutosha kusimamia baadhi ya mambo yao ya maisha. Mchana kama walivyoambiwa, mchana kutwa unajituma, jioni ikifika umechoka, unahitaji upate muda wa kupumzika, ulale, ukiamka kidogo usha refresh mind. Sasa na usiku kama itakuwa muda mwingi unasimama, inakuwa mchana hulali, usiku hulali, kidogo kiafya sio jambo zuri. Lakini ile amri ya kwanza ilikuwa ni muhimu. Kama vile unavyoona mtu katoka uraiani, kamaliza masomo, katafuta kazi, kajiunga na jeshi. Recruitment course sio jambo la kitoto. Ile kozi ya ukuruta ile, unatolewa uraia ili uwe askari. Huli ukashiba, hulali usingizi, unaimba nyimbo hazina vina wala mantiki, yani wewe umo tu, sio kwamba wanakuchukia, ndo unajengwa, unatolewa uraia, unapewa uaskari. Sasa na hii kwa wao ilikuwa ni kama recruitment course. Mwanzo ilikuwa ni wajibu lazima usiku muda mwingi wawe macho wanafanya ibada. Halafu ilipoonekana wamewiva, wakaambiwa sasa punguzeni muda kidogo wa kusimama usiku na mpate muda wa kulala sana, ili mpate nafasi ya kutekeleza majukumu ya kimaisha. Inna rabbaka, kwa hiyo lile ni zoezi la muda. Hata wewe ukitaka kujirekebisha, usema mbona mimi mzito kuamka asubuhi, ile kufanya uwe una wepesi wa kuamka asubuhi si jambo la kitoto, inahitaji ujipinde, ujizoeshe mpaka ukishazoea tena ndo unaweza ukapanga ratiba nyingine. Kwa hiyo ni muhimu kwa mtu yoyote hii, sio ukasikia nasikh imefutwa ukasema sasa. Hata wewe ukitaka kujiboresha kwenye maisha ya kiibada, hii ni kozi muhimu sana. Tumia sana wakati wa usiku ili utakachokifanya usiku kikuwepesishie mambo yako ya mchana. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili, Mola wako anajua kwamba wewe unasimama karibu thuluthi mbili za usiku. Wa nisfahu wa thuluthahu, siku nyingine unasimama nusu ya usiku na siku nyingine thuluthi ya usiku. Wa taifatun min alladhina ma'ak, unafanya hivyo wewe mtume na walio pamoja nawe katika wafuasi wako.
Faqra ma tayassara min alqur'ani. Sasa tumia muda kiasi tu wa kusoma Qur'ani kwenye ibada zako za usiku. Hiyo ni aya iliyokuja kuepesisha kidogo, kupunguza makali ya ule wakati wa mwanzo. Wakaambiwa sasa hivi fanyeni kiasi ya haja, msiache moja kwa moja ibada za usiku, lakini fanyeni kiasi ya haja ili mpate muda mwingi wa kupumzika. Aya ikamalizia kwa kusema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, ni kufanya khairi mbalimbali. Mchana unachuma, unapata unachokipata, lakini tumia katika mahitaji yako ya lazima. Weka kingine hakiba, hujakatazwa kuweka hakiba, lakini katika hicho ulichokuwa unataka kukiweka hakiba, toa japo kidogo sadaka, uifanyie kheri yoyote, halafu hakiba yako Allah ataibariki, ataipenda, ataitunza na ataikuza. Yani usiache kufanya hivyo. Ndio hiyo wama tuqaddimu li anfusikum, chochote mnachojitangulizia kwa ajili ya nafsi zenu, kila unachosema hichi nakusudia sadaka, hicho ndo umekitanguliza kwa Allah. Wewe upo hapa bado na mambo yako, lakini ushatanguliza kheri. Mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, katika kheri, tajiduhu inda Allah, hicho hakijapotea, mutakikuta tu mbele ya Allah. Tena kukikuta kwenyewe huwa khairan, utakikuta kikiwa kiko bora zaidi kuliko kile ulichotoa. Umetoa shilingi 10, kwa 10 yako uje ukute 700 au zaidi ya 700. Ndo maana yake. Allah akilipa analipa na nyongeza. Wama tuqaddimu li anfusikum, chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, munachojitangulizia kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, katika kheri, tajiduhu inda Allah, kama umekitanguliza kweli kwa ajili ya Allah hakipotei, utakikuta tu mbele ya Allah. Tena utakikuta vizuri, huwa khairan wa a'zama ajra, utakikuta kimeboreka, kiko vizuri, na malipo yake utakayolipwa yanakuwa ni makubwa. Wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Na kuweni na tabia sana ya alfajiri kumuomba Allah msamaha, kama alivyosema wabil ashari hum yastaghfirun, watu wema wakati wa alfajiri wanautumia sana kumuomba Allah msamaha. Kwa hivyo wastaghfirullah, enyi waumini muombeni sana Allah msamaha, inna Allaha ghafurur rahim. Allah anasamehe sana madhambi yenu na anarehema, anapenda kukupelekeni kwenye kheri na kukutoeni kwenye shari. Kumrehemu mtu ni kumtoa kubaya ukampeleka kwema, na Allah ndo anapenda kufanya hivyo kwa waja wake. Ghafurun, anasamehe waliokosea wakitaka kusamehewa, lakini Rahimun, anapenda kuwapeleka kwenye kheri wale wanaotaka kwenda kwenye kheri. Anafanya hivyo Allah siku zote. Kwa ufupi, hiyo ndo Suratul Muzammil. Tutakuja kuanza kusoma sura hiyo darsa inayofuata biidhnillahi taala. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Wallahu aalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.